Naam, ujambo mtazamaji wa Rushuli TV pote pale ulipo, ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Yes, ni mwendelezo wa zile habari za kimichezo kupitia Rushuli TV, na kama ilivyo ada, sisi tunakutana hapa kuyaangazia mengi zaidi ya kimichezo, na hiki ni platform ambayo inawakutanisha wadau wa soka, na leo tupo na mdau mkubwa wa soka, licha ya kwamba ni shabiki lialia. Hivi naweza nikakuita ni shabiki lialia?
Unajua shabiki lialia na shabiki kindakindaki.
Kindakindaki.
Mimi naonaga bora uniite shabiki kindakindaki. Sio kulialia.
Shabiki lialia yukoje?
Yule kulialia ovyo ovyo unalialia, yani unalilia nini sasa?
Sawa, na sisi tupo na Kigelegele, shabiki na mwanachama halali, anajiita hivyo, mwanachama halali wa Yanga, na kuna kipindi ulikula kitengo
Cha usajili wa wanachama na
usajili wa wanachama. Kwa hiyo tupo na tunaweza tukaita ex viongozi,
ni influencer wa klabu ya Young Africans.
influencer wa Yanga. Okay, sawa, tupo na mengi ya kuzungumza na toka mwanzo mpaka mwisho tuko nami Justin Kosan nikiwa nawe sako kwa bako mpaka pale tamati. Cha msingi salia hapo, na kama ndo kwanza unaungana nasi basi tembelea pale ukurasa wetu wa Instagram, ukiandika Rushuli TV underscore utatupata kwa uzuri zaidi. Fanya uweze kutufollow, lakini kwa hapa YouTube fanya uweze hivyo kusubscribe na kuweza kujiweka katika sehemu sahihi ya kuweza kupata updates zile mbalimbali. Kwa hiyo endelea kusalia hapo, lakini kwa wale wapenzi wa TikTok pia mnatupata hivyo hivyo kupitia Rushuli TV. Ukiandika Rushuli TV basi unatupata kwa uzuri zaidi. Kigelegele, tuanzie hapa performance ya Young Africans mpaka hivi sasa tangu ianze ligi ipo kileleni pale, na wanafuatiwa na mnyama Simba tofauti ya alama moja. Mko mnahemewa, mnasema hivyo.
Yes, bwana, yangu majina Anwari Mwita Wambura almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete lea pwete, wache tu ila kwa unono na raha tulizonazo tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Can't believe you are there's no anything can compare with us.
Bwana.
I love you Yanga.
Icon.
Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee.
Bwana. Mmekuwa mkisema hivyo, wacha tu enjoy,
Yes, na raha ziendelee sisi yao, yani sisi yao.
raha ziendelee. Pengine tukianzia hapo kwenye raha ziendelee mpaka hivi sasa inaonekana Young Africans mashabiki, vikao vimekuwa vingi Kigelegele.
Vikao vimekuwa vingi na nafikiri ni kutokana na mwongozo ambao tunaongozwa na walioshikilia engo hii ya upande wa soka. Kwa mfano hao viongozi wetu wa tuseme bodi ya ligi na hata TFF pia, kwa sababu jinsi wanavyotupeleka na wao, niseme lawama zote mimi nawapelekea wao, wao ndio wamefanya mpaka leo hii kumradhi, Yanga tuonekane kwamba tuna vikao vingi, na hii yote ni kwa sababu ya kuahirisha mchezo ambao hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anatarajia ile mechi siku ile itaahirishwa. Hata wale wenzetu wale wa pembeni pembeni ambao tutaka kucheza nao siku ile tarehe 8, wale wa pembeni pembeni, nikisema wa pembeni pembeni nadhani wanafahamika.
Wa pembeni pembeni ndio hivi Kigelegele.
Wale wa pembeni pembeni wakati tutaka kucheza nao, hata wao asilimia kubwa walikuwa wanajua mechi inachezwa, ingawa wao kutokana na timu yao ilivyokuwa imejiandaa ni tofauti na matarajio waliokuwa wategemea kwenda kwenye kukutana kwenye mechi siku ile. Wao walitarajia wanakwenda kuonyesha mchezo mzuri wapate na matokeo, lakini sasa siku ya kuelekea kwenye mechi wao wakajikuta wana majeruhi kibao. Mfano mzuri, kulikuwa na goalkeeper Kamara alikuwa majeruhi. Ukitoka kwa Kamara unakuja kwa Kapombe, baada ya Kapombe unakuja kwa Kibu Dennis. Umeona, kwa Kibu, wachezaji kama watano hivi walikuwa majeruhi. Sasa kwa kuwa walioshikilia mamlaka ya kutuongoza sisi wa kusimamia ili soka letu, asilimia kubwa mimi naweza nikasema wana mapenzi na klabu ya ora pembeni pembeni, ndio maana
Unamaanisha bodi ya ligi Kigelegele kwamba wana mapenzi na
yes. Kwani bodi ya ligi wanaoongoza si ndio hao hao kina Kigelegele, kina nani, kina Mzalamu, sijui kina Pasimilioni, si ndio hao wanaoiongoza? Yani ni kwamba ni kama watu wanaoongoza Mpira ni mashabiki wa mpira. Umeona? Wewe hata kama uwe nani, lazima naona timu yako iwe ni Yanga au wale wa pembeni pembeni. Kwa hiyo asilimia kubwa imejikuta wale wa pembeni pembeni ndio wengi wapo kule. Ni ukweli ndio huo. Kwa ndio maana toka uingie uongozi mpya huu. Ingawa yeye siwezi kusema eti napeleka tuhuma moja kwa moja, ila yeye mwenyewe huwa anajisema kwamba yeye ni Coast, yeye sio wale wa pembeni pembeni.
Ni Coastal Union. Hapo unamaanisha rais sasa.
Anasemaga yeye sio Coast, yeye sio wale wa pembeni pembeni, yeye ni Coastal Union. Lakini mimi nikiangalia klabu yangu mimi tangu yeye aanze kutuongoza uongozi wa mpira hatujawahi kunufaika sana na uongozi wake.
Kigelegele mmechukua ubingwa mara 3 mfululizo Kigelegele.
Ni kesi gani? Sisi tumechukua ubingwa kutokana na uwekezaji bora, usajili wa wachezaji wazuri na mazingira kwa ujumla ni mazuri kwa timu yetu. Kwa mfano hivi imagine Yanga inakwenda mpaka fainali ya Kafu, fainali ya kombe la shirikisho. Tunacheza fainali ambayo tumecheza na mabomu juu, lakini bado tunakwenda huko tunashinda, ila ni kanuni tu zikatokea tukakosa sisi.
Ila
Kwa hiyo huwezi ukaniambia eti kwamba sisi tumenufaika eti kupitia yeye. Yaani hakuna. Mimi ninachosema kwamba hatujanufaika ni baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo sisi Yanga, ambazo inatakiwa wao ndio watusaidie sisi kuziamua zile. Hatujawahi kushinda hata kesi moja, hata moja.
Ngoja kwanza Kigelegele. Kigelegele, fainali ya kombe la shirikisho mmeingia chini ya uongozi wake.
Kwanza kwa uwezo haya, yeye ndo akaenda kule.
Maana yake si ligi imeongeza ubora?
Sawa, yeye ndo kaenda. Ingekuwa sisi viongozi wetu hawaja nani mwekezaji wetu kushirikiana na viongozi ambao tumewaweka sisi kutuongoza sisi wanachama wa Yanga, wasingesajili vizuri, unafikiri huko tungefika? Wamesajili vizuri kwa kuona sisi ili tufike pale tufikie malengo inabidi tujipambanie sisi kama sisi, tusiangalie na nengo nyingine. Ndio maana unaona wanasajili wachezaji bora kiasi kwamba hata hao wenzetu wanakuwa wanaleta propaganda, maneno kibao kuhakikisha wanatuvuruga ili wale wachezaji wazuri tuwakose. Lakini kutokana si tushaona kwamba hatunufaiki na usimamizi huu, uongozi huu, inatulazimu tu watoe pesa kwa gharama yoyote ile waweze kusajili mchezaji kwa gharama yoyote. Ukimwangalia rais wetu Engineer Hersi alikuwa anatoka yeye mwenyewe anaenda huko nje ughaibuni huko, Katoka hapa kaenda akamleta Stephane Aziz Ki hapo akiwa ameshafanya kwa kina Tonombe na kina Tuisila, akiwa ameshafanya akawa ni mwendelezo. Haya, kamleta nani? Pacome Zouzoua akaleta wachezaji tofauti tofauti, yote kwa kuhakikisha kwamba anapigania malengo ya klabu yetu kufikia malengo. Ila kusema kwamba kwenye huyu anayesema yeye sijui katuongoza sisi tumenufaika na kipi? Mimi sijaona. Ukija kwenye changamoto za mafaini faini katika vilabu vyote, yani Yanga ndo tunaongoza kwa kupigwa mifaini. Yani
Sio kwamba ndo mnaongoza kwa kufanya makosa.
hapana, makosa haya tunaongoza kufanya makosa.
Sasa
Sasa kwa nini makosa gani?
ya ulozi
Yani sisi sio kwamba sisi ni walozi. Sisi hatujawahi. Kwanza tunacheza mpira kiroho mtakatifu sisi Yanga.
Kiroho Mtakatifu.
Tunacheza mpira kiroho mtakatifu, na ndio maana hawa wenzetu watu moshi moshi hivi iweje kwa mimi unaniambia mimi mlozi, ili hali kuna timu ambayo ilienda kuyafanya hayo hadi nje ya nchi kwenye nani kimataifa huko, kaenda kwenye taifa la watu katikati ya uwanja, eti anasema anafanya maombi gani yanafuka hadi moshi pale wa vifu, Hakuna maombi ya namna ile, lakini watu wameenda kule wamewasha, hawasemwi.
Sina wao walipigwa.
Ila sisi sasa eti kisa tumesema sijui Yanga kakataa kupitia kwenye mlango ambao inatakiwa hao wamepitia, kapitia huku, ndio mambo ya tumoshimoshi. Sisi hatuna mambo ya tumoshimoshi, ila sisi tunachokifanyaga, ukiona sisi tumepitia huko ni kwa sababu tupo kwenye maombi, hatutaki kujichafua, tunakuwa tunataka tuingie kwenye mechi tukiwa safi.